Mkoleni ya CFM kupitia 103.3 tumefika hapa mtaa wa Kumwatano shina namba 7 kuweza kuzungumza na wakazi wa mtaa huu, na tatizo kubwa ikiwa ni mbwa ambaye amekuwa aking'ata watoto, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza idadi ya watoto 20 tayari wameshang'atwa na mbwa huyu ambaye anasumbua mtaa huu wa Kumwatano. Na mbwa huyu anayesemekana anayeng'ata ni mmoja, lakini kuna idadi ya mbwa wengi ambao wanashirikiana katika kuwakamata watoto hao, na kazi ya kung'ata inabaki kuwa kwa mbwa mmoja tu. Na mbwa huyu amekuwa kama akijua majira ya watoto wanapatikana kwa muda gani. Kwa majira ya asubuhi huwa anawavizia njia panda wanapokwenda shule aweze kuwang'ata, lakini pia nyakati za kurudi saa 8 saa 9 huwa pia anasogea kwenye njia panda hiyo kuweza kuwang'ata watoto wa mtaa huu. Na mbwa huyu amekuwa akihusika sana na watoto, si watu wazima, kitu ambacho kimeweka wasiwasi kwa wakazi wa mtaa huu, kupelekea mpaka watoto wanapokwenda shule majira ya asubuhi kupelekwa na wazazi wao, kuto kuwaacha watoto peke yao kwa sababu wanang'atwa na mbwa. Kwa hiyo Mkoleni ya CFM tumefika hapa kuweza kuzungumza na wakazi wa mtaa huu pamoja na uongozi wa mtaa kuweza kufahamu tatizo hili limetokana na nini. Na inasemekana kwamba mbwa hawa wanafugwa na baadhi ya wazee wa mtaa huu, na wazee hawa wamekuwa wakitoa pesa za matumizi ama pesa za matibabu kwa baadhi ya watu ambao watoto wao washang'ata na mbwa, lakini wengine pia wamekuwa wamekosa pesa hizo na wakisema kwamba hao mbwa sio wa kwao. Tumefika hapa kuweza kuzungumza na wakazi wa eneo hili, lakini pia uongozi umechukua hatua gani kupitia kwa wamiliki wa mbwa hawa.
Jina langu naitwa Edina Makasi.
Mhm.
Ni mkazi wa kwa Mwatano.
Mm.
Tarehe sasa ndo nimesahau waliong'atiwa.
Ah, usijali, usijali, usijali. Ehe, tuambie tatizo kubwa hasa hapa lilokuwepo hapa ni nini?
Tatizo kubwa yani ni mbwa, yani mbwa wa mtaani hapa, yani wanang'ata sana watoto wa watu.
Mm.
Yani wameng'atwa wengi. Mimi sijui alikuwa watatu kung'atwa yule.
Mm.
Alikuwa wanne.
Mm.
Kwa sababu alikuwa ametoka tu mtoto shule wa darasa 4. Alipofika tu hapa amebadilisha nguo saa 8 ile babi yake akamtuma fuata change hapo tu dukani hapo. Karibu hapo alikuwa ameenda kununua maandazi. Sasa alivyoenda maumbwa kumbe yako pale hapo tu kwenye mitimaji ya barabarani. Yakawa yanaanza kumkimbiza, akimbilie huko nyumbani. Hapana, yakamzingira, yakaenda kumngatia pale maeneo ya pale.
Mm.
Watoto hao wanafunzi wa ASEK hawa ndo wakamleta hapa. Sasa tunaona tunapiga kelele ni nani au ndo Luka tuliyomtuma dukani kwenda kunani kusogea hapa, ndo mwenyewe wamekuja wamemshikilia. Kuja kuangalia mtoto kang'atwa hapa chini ya tako, yani paka nyama imetolewa. Paka tulimpeleka Jenuo kwenda kumshona. Kwanza tukaenda hapo kituo cha mnadani pale cha polisi. Wakatuambia ili nani ili tatizo hili ni kubwa sana, haiwezekani hapa, nendeni Central. Tukaenda Central kule. Tukaenda kule tukajieleza, ilikuwa Jumamosi. Sasa kwa vile ilikuwa Jumamosi msongamano ulikuwa mwingi. Basi tukajaribu pale kutoa maelezo, wakasema nyie mnachelewa, nendeni kwa mpeleke mtoto hospitali kwanza.
Okay.
Kesho ndo mtakuja.
Mm.
Sasa tukamleta pale Jenu, na mimi mwenyewe hela yenyewe sina, nilikuwa na 20,000 tu. Kwenda pale Jenu ikashindikana, tukalipia tu faili. Mtoto alilala bila kutibiwa, ikabidi turudi hapa nyumbani. Akamwambia kesho tena turudi. Tutarudi na nini? Nauli yenyewe hatuna. Hiyo hela ikabidi niongezee iliyobaki, nikaenda kukopa kwa watu kwenda kumchomea sindano.
Mm.
Sindano moja ya kwanza.
Mm.
Ndio basi kwanza siku hiyo alivong'atwa, tukambeba mtoto tukampeleka hapo kwa baba mmoja hapa ana maumbwa naye mengi. Anaitwa Mzee Malandu. Tukaenda pale akasema sisi maumbwa yaliyomng'ata sio ya kwetu. Ile mbwa aliyomng'ata, umbwa ile iliyomng'ata ni umbwa la Chacha. Ikabidi nikamuongoza tena mtoto na madamu yanatiririka. Tukampeleka tena kwa Chacha. Kwa Chacha wakaenda tukamkuta kijana wake. Akasema hapana, hilo umbwa sio la kwetu. Mbona ni umbwa ni la kwenu ile madoa madoa? Hata pale kwetu nyuma walimng'ata mtoto wa pale paka mlimtibia, mbona si mnakataa? Amesema hapana, hilo sio umbwa letu. Ni umbwa la wengine tu, unajua yanafuata majike hapa.
Mm.
Kabidi sasa tutarudi hapa, tubidi tuende tu hospitali. Eti kituoni, eh?
Uongozi unasemaje? Uongozi wa serikali ya mtaa.
Uongozi. Kwanza tulienda kwa balozi huyo hapo, ndo balozi wetu.
Mm.
Tukaenda tukajieleza, akamuona na mtoto na jeraha, akatuandikia barua akasema hapa nendeni kituoni.
Mm.
Yaani hapa ndo mwanzo, nendeni kituoni mkapewe nani hii ya kwenda kutibiwa mtoto.
Mm.
Ndo tena mambo mengine yatafuatwa.
Mwenye mmiliki wa hawa mbwa mnamfahamu?
Wamiliki hawa mbwa tunawafahamu, mmoja Mzee Malandu, mwingine Chacha.
Au wote wanasemaje?
Hao wote hao huko walikana walisema sio wa kwao. Huyu yule wa kule naye akasema sio wa kwao, lakini wa kwao kule.
Maana ameng'ata watoto wengi, wengine wanatibiwa, wanasaidia hata kutibiwa, wengine nakataa. Hapa tu majirani mimi ninaofahamu karibu wawili walisaidiwa kutibiwa. Lakini sisi walikataa kabisa, akasema sio limbwa la kwetu. Kwa sababu limezidi. Hata juzi tena limang'ata mwingine hapa nyuma. Mtoto.
Kwa hiyo mnataka nini kifanyike?
Sisi yani tunachotaka sisi tunataka ina maana yale maumbwa kwanza wenye maumbwa inatakiwa wale wachukuliwe wachukuliwe hatua. Kwa sababu kwa nini wafuge maumbwa kama ni maumbwa ya ulinzi? Kwa nini wasiyafungie ndani, wayafungulie usiku? Alafu wanayaacha ovyo tu, yanazubaa kila siku yanang'ata watu. Yaani hicho ndio kinachofuata. Ya pili, yauliwe maumbwa tu yote hapa ya hapa mtaani, maana yamezidi. Juzi kwenyewe tu hapo imeng'ata tena mtoto wa hapo. Mjukuu hao baba wao ambao ana maumbwa, lakini katoto kake kakang'atwa tena humu kwenye mbavu. Bibi yake ndo akasema, yani hata wakija wale wanataka kuua, wayaue yote ana ya kwangu, kwa sababu sina hamu ya mbwa tena.
Sawa mama. Nashukuru sana.
Haya ndo haya.
Sawa.
Mbwa kung'ata watoto kwenye mtaa wako umelipata lini na mpaka sasa hivi tayari umechukua hatua gani?
Ili tatizo lilivyokuwa linazidi, kwanza wakati mbwa wanang'atang'ata watoto, walikuwa wanang'atwa katika ubalozi wa sehemu zingine. Tulikuwa tunalisikia tu kwamba mbwa ameng'ata watoto, mbwa ameng'ata watoto. Na isitoshe ubalozi wa jirani yangu hapa ni wazazi wangu wapo karibu hapo. Sasa kuna watoto wa wifi yangu, mmoja wapo naye akang'atwa. Wamempeleka hospitali Makole, akaandikiwa sindano, akawa anachoma sindano kila mwezi, akawa anachoma sindano. Tukakaa tena sasa likaingia katika mtaa wangu. Mara ya kwanza akaja akaniambia Mama Huseni mtoto wake ameng'atwa. Tukakaa kidogo, akawa ameenda kufuatilia kwa mzee Chacha, maana aliambiwa huyo mbwa ni kwa mzee Chacha. Baada ya mahojiano hayo kwa mzee Chacha hawakuelewana, nikaa nimemwambia kwamba hebu nenda kwa balozi wake ambaye ni Saidi Madeni. Baada ya kwenda kwa balozi wake, japokuwa aliwasiliana na yeye akamrudisha tena kwa mmiliki wa mbwa, akakataa, akasema huyo mbwa sio wa kwake kwa sababu alishahama siku nyingi nyumbani. Basi hilo mimi nikaa nimeliacha kama lilivyo kwa sababu nilishamkabidhi balozi wa mtaa husika. Baadaye tena nikaja nikasikia kuna mama mmoja anaitwa Mama Steve, naye mtoto wake akawa ameng'atwa. Nilikuja kusikia baada ya na mtoto ameshaanza na matibabu. Baadaye tena baada kama tena ya mwezi nikaja nikasikia tena kuna mtoto tena ameng'atwa kwa huyu bibi Noeli. Akaja akamleta mtoto tena hapo kipindi, yani ndo ametoka tu kung'atwa, kile kidonda kilikuwa kinatisha kwa kweli. Akawa ameenda kwa yule mzee, hawakuelewana, akaniambia nimwandikie karatasi ya kwenda polisi. Nikamwandikia ile karatasi, akaenda kituoni. Kituoni akaambiwa nenda kwanza akamtibie mtoto afu baadaye utakuja. Lakini katika ile karatasi mimi nilimtajia hao mbwa ambao inasemekana kwamba ni kwa mzee Chacha au kwa mzee Malando. Lakini kwa mzee Malando alikiri kwamba yule mbwa sio wa kwao, ni wa kwa mzee Chacha ambaye amehamia hapo. Baadaye wakaendelea na matibabu. Tumekaa tena juzi kitu kama zimepita kama siku tatu hivi au nne. Akaja tena mama mmoja anaitwa Madeo, akaja akaniambia mjukuu wake ameng'atwa. Ehe. Mjukuu wake ameng'atwa, akawa ameenda pale kwa mzee Chacha kwa sababu huyo mbwa ni maarufu, anajua ni kwa mzee Chacha. Alipokuwa ameenda huko kwa mzee Chacha, wakawa hawakuelewana. Na nasikia alipofika pale mkwe wake huyo mama Deo, maana ndo mwenye watoto. Walifika pale wakataka kupigana na watoto wa mzee Chacha. Kwa hiyo yeye alikuja tu kama kunipa taarifa, akasema balozi, nimekuja kukupa taarifa mjukuu wangu ameng'atwa. Sasa na mimi sikuweza kuchukua action yoyote kwa sababu pale nina mgonjwa, siwezi kumwacha.
Sawa. Kwa huyo mzee Chacha na huyo mzee Malando ambao ndo anatajwa sana, kama uongozi mnafahamu kwanza taarifa zao za uwepo kwenye huu mtaa, lakini pia nyinyi mmechukua hatua gani kwa wao ambao kila mtu anadhani kwamba ni mzee Chacha au mzee Malando?
Ndio. Yaani inavyoonekana, kwa sababu niliongea na yule balozi mwenzangu wa balozi wa wamiliki wale wenye mbwa. Nikamwambia hili tatizo lichukulie kwa uzito kwa sababu liko katika mtaa wako, au wanaotajwa wote wako kwenye mtaa wako. Akaniambia kwamba amelichukulia uzito, ameenda mpaka kwa mtendaji, akaonana na Bi Mifugo, akamwambia kwamba kuna watu watakuja kuua na wanaoua mbwa. Kwanza mara kwanza aliambiwa wanaoua mbwa yule alishafariki. Kwa hiyo wanatafuta mtu mwingine wa kuweza kulenga mbwa, kwa sababu akileta mtu yoyote yule mbwa akikoswa koswa atapata kichaa, ataenda anaumwa watoto ovyo au mtu yoyote ovyo. Kwa hiyo akawa amekaa, baadaye akawa ameitwa, akaenda pale akaambiwa wale wanaoua mbwa wameshaanza wako Veyula, kwa hiyo watafika huku.
Kuna kipindi nikiwa katika shughuli zangu nikaa nimesikia kwamba katika mtaa huu walikuja kuua mbwa. Walianzia Mlimwasi wakawa wamekuja huku. Nikasema huku kwa Mwatano hamjafika. Wakasema tumefika. Nikamwambia mbona sijasikia mbwa kwa Mzee Chacha anaendelea kuuma watu? Wakasema hapana, tumefika, wale mbwa ni kama vile yani wanaota, tumefika pale, tumetembea, tulitembelea mtaa mzima, lakini hatukuona. Yani Mwatano nzima walifika wanatembea wanamsaka yule mbwa, lakini hatukumuona yule mbwa, sijui alijificha wapi.
Na kwa mzee Chacha mwenyewe umeshazungumza naye? Mzee Chacha kama mzee Chacha na mzee Maranda, wewe sasa kama balozi ulishatoka na kuwafuata kuface kuzungumza nao?
Sijazungumza naye, bali kuna jirani yangu tena balozi, mjukuu wake naye aling'atwa. Yule alitoka akaenda kwa mtendaji. Kwa mtendaji akamwita yule mzee Chacha, wakaenda wakafanya pale mazungumzo. Kwa sababu alipong'atwa mjukuu wake, alivyoenda kwa mzee Chacha wakakataa kulipa ile hela, kwamba kutoa ile gharama. Akaenda kwa mtendaji, mtendaji ndo akamwita yule mzee Chacha akakubali. Na maana sisi wengine mabalozi kama vile tunadharaulika. Ukimwita yule mzee hawezi kukusikiliza. Kwa hiyo nilimwambia yule mama, nikamshauri nenda kwa mtendaji, nikampa namba ya simu, akampigia mtendaji, yule mzee akaitwa pale. Alivyoitwa pale ndo akaongea naye, wakakaa mezani wakaongea, ndo akaanza kulipa matibabu ya yule balozi mwenzangu tena. Acha huyo Said Madeni, ni mwingine anaitwa Rosemary Oyugi. Lakini taarifa zipo kwa mtendaji.
Kwa taarifa zake zipo kwa mtendaji.
Na hata tena huyu balozi Said Madeni kuna siku alikuwa amefika pale nyumbani kunitembelea, nikamuuliza hili swala la mbwa vipi? Akasema ndo nimeitwa kule. Aliniambia nimeitwa kituoni kule kwenda kufanya utaratibu wa kuhusu kupewa mtu kuja. Sasa sikumuulizia tena kwa sababu ndo hiyo changamoto nilionayo ya mgonjwa.
Lakini tuna balozi mwingine hapa, si ndio?
Mmoja anakaa karibia na shule ya Zamzamu hapo. Kuna mtoto wao tena aling'atwa. Siku nikiwa nyumbani wakawa wamepiga hodi, wakawa wameniambia kwamba tunachukua majina ya watu wote waliong'atwa na mbwa. Kwa hiyo nikawa nasaidia kutaja, kwa wenyewe walikuja hapa, ila hapo kwa kina Faisal walikuwepo hawajui. Nikawa nimemsaidia kutaja hao, na kuna mwingine yuko tena nyumba ya mbele yake hapo anaitwa Sara. Ndo akawa ameniambia sasa hili jina, nikamwambia, nikawapa tena na jirani yangu huyo balozi mwenzangu huyo Rosemary Oyugi, wakaenda pale wakaandikisha majina. Baadaye wakawa wamefika hapo, akaniambia tumefika, tunashukuru kwa ushirikiano. Nikamwambia mnapeleka wapi hayo majina? Akasema tumeenda polisi. Tulivyoenda polisi tukaambiwa kwamba huyo mbwa, maki wenyewe alieleza kwamba huyo mbwa amekuwa ni tatizo. Wakasema nendeni mkaandike majina yote na mkakague nyumba zote, na maana tutakapokuja tutembelee zile nyumba tuzione kwamba ni watoto wangapi waliong'atwa na majina yao na zile nyumba mzijue ili muweze kututembeza. Kwa walipokuja kuniambia kwamba tumefika katika zile nyumba tumeziona na tumeambiwa kweli watoto waling'atwa, nikawaambia wamefika watoto wangapi? Waliniambia watoto 18. Sasa nyuma hiyo Jumapili ambaye alikuja huyo sasa Mama Deo mjukuu wake, na maana alikuwa kama wa 19. Na huyu ndo nimelisikia leo la huyu mtoto Kathe huyu. Na maana tukasema sasa kama na huyu itakuwa ni wa 20.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi watoto 20.
Ndio.
Na katibu wa balozi, kitambulishe jina, alafu na wewe tuambie nyinyi mpaka sasa hivi watoto 20, hatua gani ambayo mnaenda kuichukua? Sawa, kama nyinyi hawasikilizi mpaka kwa mtendaji, kipi ambacho mnaenda kukifanya?
Kwa majina naitwa Peter Michael Msulwa. Mimi kama katibu wa balozi nafikiri msaada tunaohitaji ni wa kiserikali, kwa sababu nafikiri Chacha anafuga mbwa na taarifa zote za mbwa kung'ata watoto zinamfikia, lakini kuna baadhi anawaheshimu, anatoa gharama za matibabu. Kuna baadhi anawadharau, hatoi gharama za matibabu. Sawa? Mbwa ni mlinzi, mbwa ni mfugo na ni ulinzi. Lakini kama mbwa imetokea kwamba ameshindwa kumcontrol, kumfungia kwenye banda, mbwa anazurura na kesi zaidi ya 15 20 zimeshamfikia. Ni kwamba kinachotokea ni kwamba anadharau nini? Anadharau uongozi. Kwa sababu mbwa ni wa kwake. Kama ameasi nyumbani, yeye ndio alipaswa aende jiji kule akatoe taarifa, nina mbwa wangu ameasi nyumbani, anazuru jamii, naomba msaada, mbwa akauliwe. Ina maana akikaa kimya, hamshughulikii yule mbwa mpaka balozi au katibu au mtu afuatilie, ni kwamba hii ni dharau, anaudharau mtaa, yani uongozi wa mtaa wote kiujumla anaudharau na anatutesa. Yani imefikia stage sasa hivi, yani ni lazima uamke saa 11 uandae watoto kwa mtu anayejali mtoto wake, yani uhakikisha kwamba mtoto amevuka eneo la huyo mbwa, na ana vijio viwili, kile pale na hichi hapa njia panda, kwa hapo na pale.
Anasimama njia panda.
Ndio anasimama huyo mbwa. Kwa hiyo kifupi, mzee Chacha tunachokiomba ni msaada wa serikali, aitwe serikalini. Huku imeonekana kwamba anadharau uongozi kwa sababu mbwa ni wa kwake.
Mm.
Mbwa anazuru watu. Kwa nini yeye asichukue wajibu wa kumzuru yule mbwa yeye mwenyewe, kutoa taarifa mbwa aje apigwe risasi?
Mm.
Hakuna sababu ya kusema kwamba hata balozi anahangaika kama yeye anamfuga mbwa na kesi zinaenda. Sawa, jitihada ambazo tutazifanya baada ya nyinyi kuondoka, tutajaribu kukaa naye.
Mm.
Tutaita ubalozi wa upande wa kwake na ubalozi wa kwetu, tutakaa naye, then majibu atakayoyatoa nafikiri tutajaribu pia kuwashirikisha.
Mm. Okay. Na huyu mbwa watu kama hivi wakija kumzungumzia zungumzia huwa haonekani.
Huyo mbwa yani timing yake ni asubuhi tu. Yani timing yake ni asubuhi, siku kumepoa.
Mm.
Anajua kwamba watoto ndio wanao learn, kwamba watoto wanarudi shule, watoto wanaenda shule.
Mm.
Umeona? Yani imekuwa ni janga.
Anajua mpaka mida ya shule na
Kwa mida kama hii kumuona ngumu.
Kwa mida kama hii, kwa sababu sasa kuna mahindi, na sio kwamba kwake harudi, kwake anarudi.
Mm.
Kwa sababu mbwa anazurura, lakini kwake anarudi.
Mm.
Na ndio desturi katika mikoa ambayo nimeona mbwa anazurura ni Dodoma.
Mm.
Dodoma hii kitu ni kwamba watu wengi sana wanafuga mambwa, lakini mambwa anazurura nje tu kama paka.
Mm.
Yaani watu wengi sana hawana ule utamaduni kwamba mbwa anafunguliwa usiku saa 6, asubuhi alfajiri mbwa anaingizwa ndani. Mambo yanazurura hovyo hovyo.
sasa nini kwa serikali unaiambia nini serikali kwa hili? Maana hili sio tu hapa, kesi kama hii pia nilishapewa kutoka Kikuyu.
Ndio. Ndio.
Kuna mama alikuwa analalamika mpaka ananiambia naomba niwahi, kuna mbwa kule anazurura sija akawang'ata watoto. Basi wewe na wewe umeshasema kwamba kwa Dodoma, unaiambia nini serikali kwa ujumla kwa hili swala?
Yaani kitu ambacho ninaiambia serikali ni kwamba sheria inatambulika kwamba mbwa, sheria ya ufugaji wa mbwa inajulikana kwamba mbwa anafunguliwa saa 6 ya usiku, tukimaanisha kwamba saa 6 ya usiku hata mwanadamu ukitembea utakamatwa uzurulaji. Kwa hiyo ni kazi ya mbwa kufanya ulinzi.
Mm.
Sawa? Lakini pia mbwa anafungwa alfajiri ndani. Kwa hiyo kitu ambacho naiomba serikali ijaribu kuongelea hichi kitu, kukumbusha watu, na vinginevyo iwekwe sheria kali kwa kutushirikisha mabalozi. Kama mtu kigundua mtu, ifanyike sensa ya kila balozi kwamba ni nani anafuga mbwa, ni nani anamdhibiti mbwa ndani. Ikibainika mtu kweli anafuga mbwa na mbwa anazurura, basi sheria kali zichukuliwe. Ndio kitu ambacho nakiomba serikali tusaidie.
Sawa, asante.
Naitwa Christina Victor.
Mm.
Mama Christina, unaweza kutuambia tukio ambalo limemkuta mjukuu wako lilimkuta lini na ilikuwaje?
Ilikuwa Jumapili.
Mm.
Wametoka mwenyewe, nilikuwa nimekaa hapa.
Mm.
Nikasema wanaenda kucheza, kichwa kinaniuma nipumzike. Hasa wametoka yani hata dakika 15 hawakumaliza.
Mm.
Naona watoto wanarudi. Wako na kakijana fulani hivi amewatanguliza mbele.
Mm.
Nikasema watoto wameharibu nini? Mimi nikaa nimenyamaza. Kufika hapa naambia mwangalie mjukuu wako kang'atwa na mbwa.
Mm.
Mmeng'atwa na mbwa wapi? Tulikuwa tunaenda kucheza hapo, tumefika tu hapo mbwa akaanza kutufukuza. Ndio akateleza akadondoka akamng'ata.
Mm.
Kwa akamng'ata kwenye tako, vidonda viwili, vidonda vile, yani nimechoma sindano moja hela tu si.
Na daktari alikwambia anatakiwa achome sindano ngapi?
Mm.
Sindano 5.
Na mpaka sasa amechoma moja.
Sindano tano.
Nimechoma moja tu siku hiyo, nikahangaika kukopa hela ya watu.
Bado
Ndio nimefanya kazi ya kuhangaika kulipa lile deni la watu
Mm.
sindano moja ni shilingi ngapi?
30,000.
Na mbwa alipong'ata mtoto, ulijaribu kwenda kwa mwenye mbwa na kumueleza ili ajaribu kukusaidia gharama?
Nikawatuma binti zangu wakaenda pale kwa Chacha, wakaenda kugombana, wakaishia kugombana, akasema yeye mbwa sio wa kwake.
Mm.
Wakaenda hapo kwa huyu mzee huyu mwingine wa Kichaga, akasema yeye mbwa sio wa kwake, mbwa kwa Chacha kule juu.
Mm.
Basi baadaye nimefuatilia fuatilia, akasema mbwa wa mama moja kule juu anaitwa Mchau. Sasa
Anaitwa?
Anaitwa?
mama Mchau kwenye kigorofa kule pale juu.
Mchau.
Ehe.
Ah, umeiweka sawa.
Kwa sasa nimekosa huduma, ndio nahangaika nawaza tu hapo.
Na mmejaribu pia kwenda kwa mama huyo, mama mchawi wanaposema.
Huko si hata hatujaenda. Mbona nasikia mwenyewe anakaa area C.
Mm. Kwa sasa hivi hali ya mtoto ikoje baada ya kuchoma hiyo sindano moja?
Ya kile kidonda bado ese.
Mm.
Ndio nataka nimuite hapa mje mkiangalie.
Mm. Mlifika kwenye uongozi wa serikali ya mtaa?
Nilienda kesho yake kwa mwenye hapo serikali za mitaa, wakasema taarifa walishapiga polisi, kwa hiyo wanalichukulia uzito.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nitapataje hela ya kutibia mtoto? Akasema yeye mama, wewe nenda kajitahidi.
Mm.
Sasa najitahidi na biashara gani? Sina biashara yote.
Mm.
Na watoto mama alishaniachiaga siku nyingi.
Mm.
Babao naye yupo anabanga bangaiza tu hela kupata 200 300 basi.
Sawa.
Una lipi la kuambia uongozi wa mtaa kwa ujumla?
Wangeua tu zile mbwa ili watoto wasio wanaogopa. Si hata ukiwatuma hapo chini mkaleta hata mandazi watoto wanakataa kata kata
Kwa sababu ya mbwa.
kwa sababu ya mbwa.
Sawa. Na sasa kama hivi sasa hivi umeshindwa kuendelea kumhudumia Kevi, kipi ambacho unaomba wanaokutazama ama wanaokusikiliza waweze kukusaidia ili Kevi aendelee kupata sindano?
Naomba tu msaada wa wananchi kama wanaweza kunisaidia ili mtoto achome hizo sindano 5. Mimi kwa upande wangu kweli nimeshindwa.
Karibu.
Sasa kama siku hiyo alikuwa anatoka shule mtoto. Kutoka shule ndio hivyo. Mbwa akaanza kuwafukuza. Huyu mkubwa akakimbilia huko kwenye mashine ya nini ya alizeti. Huyu mdogo likamwangusha. Uzuri kuna baba alikuwa anapita pale ndo kufanyaje kuokota lijiwe kumsaidia mtoto. Lakini hata hivyo akawa ameshamng'ata. Kumfuata yule mzee akasema mimi huyo sio mbwa wangu. Mimi nikanyamaza nikaingia gharama peke yangu. Nikakaa kama ndani ya mwezi mmoja tena ikaja ikamkuta huyu mkubwa. Nikamfuata mara mwisho nikamwambia kama ndio hivyo basi tutapelekana polisi maana mbwa ni wa kwako. Basi pale tukaongea ongea akasema basi haina shida mimi nitamuuguza mtoto lakini usije ukasema kwamba imemng'ata imemuumiza. Nikamwambia mimi siwezi kuficha. Nitafichaje? Ndo akaanza kutoa hela tukaanza kumuuguza mtoto hadi sindano zikaisha. Sasa mpaka sasa hivi watoto wangapi hivi hapa mtaani wameshaumia. Lakini ndio hivyo kwa mtoto wa mwisho hapo kwenye tumewekeana mzozo.
Kwa hiyo yeye huwa anaficha, yani ukienda pale anakuambia
Anaficha. Na hapa kwenye hata kama mkisema muende pale mambo mengi sana yamefungiwa mle ndani. Sasa sijui nyie mnatusaidiaje? Maana hili jambo sasa tumeshachoka. Watoto wataogopa kwenda shule. Wakienda shule wanang'atwa. Wakifanyaje wakipiga hata kona wapi wanang'atwa. Sasa tufanyaje?
Mmefikisha kwenye uongozi?
Si mpaka mabalozi wanajua. Kwani mimi hapa si ndo balozi kanipigia simu? Kwa hiyo sijui.
Mtoto sasa hivi anaendeleaje?
Ndio vizuri ishaponaga tu muda.
Kwa hiyo ilikuwa ya muda mrefu mtoto wako.
Muda tu.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kumbe wanaficha kumstiri kwamba hao asiseme kwamba ni wako.
Hata yeye mwenyewe tu, yani kama hivyo ukienda kichwa kichwa anakuambia usije ukasema kama ni mbwa wangu ndo umemuumiza mtoto wako. Limkwarua tu alijamng'ata. Sasa mtu utaendelea kuficha wakati mtoto anaumia.
Haiwezekani.
Ndo iko hivyo sasa.
Na umetumia gharama za shilingi ngapi kumtibu mtoto wako
Na sindano moja zinaenda 35,000.
Gharama ambazo umezitumia
Kwa yeye au kwa huyu mtoto mwingine?
kwa mtoto wako wewe
ambayo uligharamia mwenyewe?
Yule pale nitumiaga 90. Kwa pamoja na nauli bado hajafungua faili 15,000.
90,000.
Kwa laki na zaidi.
Bado hujamuona daktari anakuambia.